Kodi zinafunguka.
Kama kawaida, ndugu yenu mpendwa Nayungi, rafiki yenu, jamaa yenu, nimerejea tena katika kipindi changu cha Kodi Zimefunguka. Hiki kipindi pendwa ambacho mimi nakithamini na kijali na kukiamini siku zote katika maisha yangu. La yangu kubwa ni kuwafanya wengine waishi katika hali ya kimungu zaidi, sio watoke nje ya hali ya kimungu. Taswira na jamii jinsi ilivyokaa, wengi wanahisi asili ya Mungu halivyo ni mkatili, au yeye anapenda kukusanya, yeye hapendi kutawanya. Sawa, lakini kwa kadiri ya vile watu jinsi tunavyofundishwa, maanake tukiingia ndani ya madhabahu za watu utakuta unaambiwa kusanya kwenye madhabahu ili Mungu akubariki, itengeneze madhabahu ili Mungu akutengenezee maisha mazuri. Hiyo yote ni namna tu ya mtu anavyoendesha madhabahu zake na namna mtu anavyoiongoza jamii kwa upofu tuliokuwa nao. Lakini sitaki kuendelea mbele sana, ngoja nisome andiko moja kuhusu zaka ili watu mfahamu vizuri. Nami nafungua Biblia kama wanavyofungua wengine wote, tupo katika jumuiya hii ya kusoma Biblia. Biblia inasema hiki kitabu cha Kumbukumbu la Sheria ambayo ni sura ya 14 mstari wa 22. Nitasoma mpaka mstari wa 30 nadhani. Wa 30 nitasoma. Anasema hivi: toeni zaka ya mazao yenu yote shambani kila mwaka, alafu nendeni mahali ambapo Mwenyezi Mungu Mungu wenu amepachagua kuweka jina lake, na mkiwa mbele yake mtaila zaka ya nafaka yenu na divai yenu na ya mafuta na ya wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe na kondoo wenu. Fanyeni hivi ili mjifunze kumcha Mwenyezi Mungu Mungu wenu daima. Ikiwa safari ni ndefu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Mungu wenu amechagua mahali pa kuweka jina lake, ambapo ni mahali mno, ni mbali mno na nyumbani, nanyi hamuwezi kubeba zaka za mazao yenu ambayo Mwenyezi Mungu Mungu amewajalia kupata. Basi fanyeni hivi: uzeni mazao yenu na kuchukua fedha hiyo mpaka mahali Mwenyezi Mungu Mungu wenu alipowachagua. Mzitumie hizo fedha kwa chochote kile mnachokipenda: nyama ya ng'ombe, nyama ya kondoo, divai au kinywaji kikali. Mtavila kuvifurahia hapo mbele ya Mwenyezi Mungu Mungu wenu pamoja na jamaa zenu. Msiwasahau Walawi wanaoishi miongoni mwenu na hawana fungu wala urithi wa kati yenu. Na kila mwisho wa mwaka wa tatu toweni zaka ya mazao yenu yote na kuyaweka akiba katika miji yenu. Hiyo itakuwa kwa ajili ya Walawi, kwa kuwa hawana fungu wala urithi wao kati yenu, wana fungu kati yenu. Nao wageni, yatima na wajane ambao wanaishi katikati ya miji yenu watakuja kula na kushiba. Fanyeni hivi nanyi Mwenyezi Mungu Mungu wenu hawabariki katika kazi zenu zote mzifanyazo kwa mikono yenu.
Kodi zinafunguka.
Sio mimi, ila haya ni maandiko pia, na watu wote tunapenda tuthibitishe katika Biblia. Kila mwanadamu utakayemwendea Usipoithibitisha jambo katika Biblia, basi wewe uonekani kama mtu uliokuwa sahihi hata siku moja. Utaonekana upo nje ya mada. Lakini mimi nawathibitishia kwa sababu nataka wote tuamke ili tuwe na fikra moja ya kukuza asili yetu na kukuza namna ya jinsi sisi tutakavyoishi vyema. Hiki kitabu kimezungumza waziwazi maana ya zaka. Zaka inabidi ikusanywe, wote tuifurahie kwa wakati mmoja, sio achukue mtu huyu mmoja. Zaka tukusanye sisi sote tukafurahie, tena kwa pombe, hata pombe kali imeruhusiwa tuinywe, lakini tuifurahie zaka yetu. Twende kwa mahali ya Mwenyezi Mungu ambapo ametuchagulia tupafanyie ibada, tukafurahie zaka na sadaka zetu sisi wenyewe. Hapa wameandika katika kitabu hiki. Lakini licha ya hivyo bado wametuchambulia zaidi katika sadaka hii, wametuchambulia zaidi. Licha ya kula sisi, lakini kuna watu ambao iliwapasa hii sadaka zaka, sio sisi, iliwapasa Walawi, wameandika hapa. Sasa je, leo hii mtu anakusanya zaka, kuna Mlawi gani aliyokuwa na shida? Kuna kundi gani la Walawi ambao ni wajane? Kuna kundi gani la Walawi ambao ni yatima? Maana zaka hapa imezungumzia kwa ajili ya kufurahia, kwa ajili ya mayatima, wajane ambao wamefiwa na waume zao. Sasa tunapokusanya hii habari ya Mwenyezi Mungu na kuileta katika madhabahu zetu, na hisi tuwe tunaziangalia sana, kwa sababu kuna namna pekee ya kuwasaidia watu na kuna namna pekee ya kuwadhoofisha watu. Ila wengi tuliokuwa katika madhabahu zetu tunataka tuwadhoofishe watu. Tunafuata misingi isiyokuwa misingi. Mwenyezi Mungu amesema hiki, wewe unasema hiki. Mnamuibia Mwenyezi Mungu zaka na sadaka. Lakini yeye mwenyewe amethibitisha hapo kwamba zaka na sadaka inatakiwa kuzikusanya na kuzila kwa pamoja, kufurahia kwa mvinyo, pombe kali, yani kuchinja ng'ombe, mwanakondoo, vyote hivi kwa sababu ya zaka zetu tukusanye ili tukavitumia hivi. Lakini leo hii tumekuwa watu ambao hatuelewi, hatusikii. Kwanza tunaogopa. Sijapeleka zaka safari kwa baba mchungaji. Ni ugonjwa huo. Huo ni ugonjwa kwa sababu hujasoma alafu unatumikishwa. Laiti kama ukisoma hauwezi kutumikishwa kwa sababu kinachotakiwa kifanyike hakifanyiki. Je, wewe unapeleka cha nini? Umewahi kuiona mchungaji yoyote anasema sasa jamani tumekusanya zaka kwa mwaka mzima, sasa twendeni tukale zaka zetu? Zaidi zaidi kila mwisho wa mwaka watawachangisha hela ili tukafurahie. Tena ni habari ya Mungu. Kumbe zaka na sadaka ilibidi ndo mwisho wa mwaka huo tufurahie, kwa sababu tumekusanya zaka na sadaka. Hakuna madhabahu inayosema zaka na sadaka kwa ajili ya nyinyi wenyewe, bali wanasema zaka na sadaka kwa ajili ya Mungu. Jamani, tubadilike na tuamke. Katika fikra ya mwanadamu kuna kitu kidogo tu ambacho watu wengi wanapenda kuwaladha wenzio usingizi. Hajaisoma Biblia ila amepata maelezo ya Biblia, anataka kuwaelezea watu namna ya Mungu anachokifanya. Jamani, Mungu huyu anayesimuliwa humu, inawezekana kwa undani zaidi kuna baadhi ya watu walilengwa kwa ajili yao wao, lakini kwa asilimia kubwa, ukinichukua mimi Mwafrika, mimi nina asili yangu. Ndio maana tunapata shida sana kuelewa hiki kitabu. Watu wengi tunapata tabu sana kukielewa hiki kitabu. Kwa sababu gani? Hii sio asili yako, ila wewe unaing'ang'ania kuwa asili yako.
Kodi zinafunguka.
Leo hii utakuta mchungaji anamwambia mwanadamu kwa akili yake fupi, anamwambia kwamba hakuna kutumia tiba ya mti wowote. Hivi kidonge anachotengeneza mzungu anakitoa kwenye nini?
Kwenye mti, kwenye majani. Kwa hiyo mzungu amekuwa bora kushinda Mungu. Kwa hiyo kwa hali yoyote ile, kutokana na asili ya Uafrika ambayo tumedhoofishwa katika fikra, tunaamini kwamba kila kitu kilichotoka kwa wenzetu ni sahihi zaidi kushinda kile kitu tulichokuwa nacho sisi wenyewe. Sisi tuna asili, lakini tumeiona asili ni dhoofu, kwa hiyo tunaifuata asili ya wenzetu. Ndio maana hata hiki kitabu kinajitahidi sana kumuelezea Yesu Kristo. Alipita Bethlehemu huko kwa Wayahudi huko ambako tofauti na Israeli, lakini hiki kitabu kinaelezea taifa la Israeli kwa asilimia kubwa. Sasa sijajua, na ukiangalia Israeli wenyewe hata siku moja hawajamkubali Kristo. Sasa sijajua hiki kitabu kwa nini kiliandikwa habari za Israeli na Israeli hawamkubali Kristo, na pia asilimia kubwa ya Kristo alikopita ni sehemu nyingine tofauti na Israeli. Sasa sijui tunachukua nini hapo kati ya Israeli na Kristo. Tunachukua namna gani ili kujenga kitu ambacho kitaleta tija katika jamii? Kwa hiyo tusipojiangalia sisi tutakuwa tunataka tuchanganye sasa. Tunataka tuchanganye. Habari ya Mlawi tunaiweka kwetu sisi wakati sisi sio Walawi. Habari ya Misri tunataka tuiweke kwetu sisi wakati mimi sio Misri. Kwa hiyo kila mtu ana asili yake, hebu ajitahidi kuinua katika asili yake. Ndio maana teknolojia nyingi zilitokea Afrika, lakini namna ya upofu tuliokuwa nao tumedhoofishwa mpaka leo hii teknolojia hata moja tuijui. Kwa sababu gani? Nikwambie, katika asili ya Mwafrika pure, ina maana katika asili ya chuma, chuma tuligundua sisi wa Afrika na tulijua namna ya kukichakata chuma vizuri mno. Tulikuwa tunatengeneza mapanga sisi kule kwa Kingondi tunaita myundu, ambayo kile kitu ambacho kama fyekeo ya kufyekea jani hivi. Kwa hiyo kuna kile cha kukatia majani ya ng'ombe kilikuwa kinatengenezwa na kilikuwa hakikatiki. Panga lilikuwa linatengenezwa, lilikuwa halikatiki kwa sababu lilikuwa linachakatwa kwa asili zaidi. Lakini wenzetu wakaichukua teknolojia yetu ile kwa kutu sisi, kwa sababu tulikuwa tunatumia vidudu fulani hivi tunapuliza kwa moto, lakini wenzetu wamechukua ile teknolojia wameenda kuitengeneza kama kiwanda. Ndio mpaka leo wanatengeneza hayo mapanga, wanatengeneza hivyo visu ambavyo saa hizi panga linashindana na mti linakatika. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana sisi wa Afrika tumeletewa hivi vitu kwa ajili ya kudhoofishwa. Sasa na mchungaji naye amesimama katika madhabahu yake anazidi kunidhoofisha Mwafrika mwenzake kwamba mimi nimkusanyie yeye ili mimi nibarikiwe na Mungu. Mungu hataki mtu ambaye anawategemea watu. Tena amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu mwenzake. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu mwenzake. Kama wewe mwenyewe unashindwa kujifungua katika fikra na ukatafuta asili ya Mungu halisi, eti ukamtegemea mchungaji atakuinua wewe, umelaaniwa pia. Sio kwenda kwa mganga tu. Wewe mwenyewe una fikra, wewe mwenyewe una wazo kama mchungaji, wewe mwenyewe una kipawa kama mchungaji, una nguvu iliyo ndani yako kama mchungaji. Asili ya Mungu iko ndani yako, lakini inafikia siku wewe unamtegemea mtu, unashindwa kujitegemea mwenyewe kwamba je, niitafutaje asili ya Mungu? Kama huyu Mungu anazungumza hiki, anasema hiki, anasema hiki, sasa je, katika uumbaji wake alifanya nini ndani yangu? Sisi tunashindana na asili ya Mungu kwa 100%.
Code_Zinafunguka.
Hivi kwa akili yangu mimi najiulizaga siku zote, mimi nimekuumba mwanadamu, nimeitia asili yangu ndani yako wewe, kisha mwisho wa siku naisema asili yangu ni mbaya, inatakiwa iniombe mimi tena ili irudi kwangu, wakati ndio ni asili yangu mimi iliyo ndani yangu, ndani yako wewe mwanadamu niliyokuumba. Kwa hiyo je, asili yangu inaweza ikawa mbaya?
Kama asili yangu mbaya, basi na mimi ni mbaya. Kama asili yangu nzuri, basi na mimi ni mzuri. Sasa kwa nini tunaitengeneza asili mbaya ndani yetu sisi wanadamu, wakati ndani ya mwanadamu kuna asili ya Mungu halisi? Kwa nini tunaiweka asili mbaya tena ndani yetu? Kwa hiyo tuwe tunatazama sana katika hivi vitu tunavyokusanyiwa na viongozi wetu wa dini, kwa sababu mtu atakukusanyia, atakwambia zaka kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Kumbe zaka inabidi tukusanye, tule wote, tufurahie, tushangilie. Lakini hata hivyo, hivi vitu vimeletwa kwa ajili ya kutuzoofisha. Ndio maana wametengeneza saizi kwamba zaka inabidi apate nani? Mchungaji. Tunazungumzia kawaida kama sheria, na ilivyoanza Biblia ilianza kawaida. Mwanzoni walikuwa wanaingia kidogo kwenye ukweli, lakini walipofika kugundua kwamba hao wana vichwa vyepesi vya kuelewa ukweli, ikabidi waanze taratibu kuubadilisha ukweli kuwa uongo. Ukweli wa mwanadamu uko ndani yako wewe, na hata ukafanya nini, hata ukajipindua kiasi gani, ujijue wewe na ujiongoze wewe katika maisha yako. Hakuna atakaye kuongoza kama usipojibeba wewe mwenyewe, hayupo kukubeba. Hata Kristo alisema, usinililie mimi, jililie wewe na nafsi yako na watoto wako pia. Hayupo atakayeweza kukuombea wewe ili dhambi iweze kutoka katika maisha yako, kwa sababu asili ya mwanadamu ni dhambi. Kama utadanganywa, utaikana dhambi, wewe hutoweza kufa. Kama utaweza kuikana dhambi, mimi nina uhakika wewe hutoweza kufa. Ila kama ukikubali dhambi, hakika wewe utakuwa mwana wa Mungu uliye bora sana, kwa sababu Mungu amesema nitakufa. Utakiri kwamba mimi dhambi lazima nife. Kwa asili ya Mungu ina umauti. Kwa hiyo Mungu asili yake ni umauti, sio shetani. Sikuwahi kumshuhudia shetani hata siku moja anaua wala amemuua mtu, ila nimeshuhudia kitabu hiki kinazungumzia mauaji ya Mungu tu, hakijawahi kuzungumzia mauaji ya shetani. Kwa leo mimi naomba niishie hapo. Naomba tuonane wiki ijayo, maana haya mambo yamefichika sana. Asanteni sana. Mimi wenu yule yule Nayungi. Asanteni.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.